Shida, tumepitia taabu. Mtoto wangu. Ulikuja hii dunia wakati wa mashida. Sijali, Mungu atatupigania. Baba yangu. Uliwaziri wakati wa mashida, wakati wa korona, wakati tumefukuzwa.
Nishike nikikuja. Boss, nikikuja.
Lakini huyu mtoto anafanana huyo mzee kweli?
Enyewe mama Mungu atakupigania.
Ai, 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 Lovi, huyu mtoto hafanani baba yako. Huyu, sema tu ukweli.
Baba yangu.
Si ulisemanga baba yako ndiye alikutia mimba? Huyu mtoto ni wake kweli? Amfanani.
Lakini mama, nilikwambia ukweli.
Niambie.
Mtoto ni wa dad, si
Niambie tu ukweli, Lovi.
Toka hapo. Toka hata
Niambie ukweli, miaka 17 nimekaa na baba yako sijashika mimba na nilikuzaa. Na wewe unasema ni baba yako. Huyu mtoto hakufanani baba yako.
Azin mama, unamaanisha nini wewe?
Unajua wewe ulisema baba ndiye alikutia mimba.
Tokeni hapo, sogeni.
Kweli huyu mtoto anafanana baba yako?
Lakini mimi nililala na baba ya ukweli. Venye ulienda ushago siku tatu.
Hauna rafiki mwingine, huyu mtoto hafanani baba yako. Na baba yako nimekaa miaka 17. Mimba hakuna. Wewe ilitoka wapi? Sema tu ukweli, ulikuwa na nani mwingine? Huyu mtoto hata masikio ng'o hayafanani baba yako. Hata vidole angalia. Hizi vidole hazifanani baba yako.
Na uso.
Sema tu ukweli, ulikuwa na nani mwingine? Msichana wangu, niambie ukweli, mimi mama yako. Sema tu ukweli. Huyu mtoto, huyu mtoto
Tokeni hapo. Lakini mama, kusema ukweli nakwambia tu ukweli leo.
niambie.
Nilikuwa na dad na nilikuwa na boyfriend mwingine alikuwa anaitwa Kevo.
Eh? Kwa hivyo huyu mtoto ni wa Kevo.
Mimi sijui sasa ya ukweli niko iko wapi, lakini kenye najua nilikuwa na dad na nilikuwa na Kevo.
Wote wawili. Wa? Sasa huyu mtoto mimi nilimwangalia sana tangu utoto. Vile sasa amefikia hivi naona hii sura ifanani baba yako. Kwa hivyo huyu mtoto ni wa Kevo. Kevo mwenyewe anakaa wapi?
Akat.
Chukua women.